Sikiza, sikiza.
Kwa sasa hawezi kila siku kule munjuko.
Kwa hivyo
Tangulie kiongozi wetu kampe uzima na ulinzi, ee Bwana. Asante Mfalme. Tuanzapo na kumaliza tuone mkono wako. Yesu.
Nakumbuka last year wakati kama huu nilipeana ng'ombe kwa vikundi 12 na nikaona watu wengi sana wakilalamika, "Mheshimiwa FA, Mheshimiwa FA," and what have you. So nikasema this time around nijaribu kulondekhana ise nje nacho tu, nikaweka vikundi 26. At least nikipeana 26 mala khukabila sasa nilole abandu be Makemo muno, abandu be Misimba ba muno, abandu be Mihu, abandu be Mitukuyu ba muno, sikali kario? Kila sub location imechukuliwa vikundi kadhaa to make 26. Nekhala asi napara nandi nitafanya namna gani nifikie hawa wamama wa vikundi? Mara nyingi balanga women group, sikali kario? So wanaume wanakuja tu hapo kutop up hiyo gender balance. So nikawa nafikiria kitu ambayo inaweza fanyia wamama wenzangu, mala nibakumbukia khuli khwaba nende Mai Violet mala yakholerakho esindu fulani. Kuna uwezekano siwezi kufikia kila mtu wa ikundi yake, sikali kario? Naweza panga kufika kwa vikundi zote, lakini siwezi fikia zote. Lakini nikafikiria nekhole esindu kidogo kama hii, alafu hiyo kikundi ikienda hapo iyaye ing'ombe ino polepole, si itatusaidia siku moja? Nakumbuka wakati tulikuwa tunatafuta kura, Gavana Lusaka, wamama walikuwa wanakuja wananiambia, "Gavana, wakati ulikuwa PS ulitupatia ng'ombe za maziwa, chibulanga nakhukabana polepole." So hii ng'ombe msione kwamba ni ndogo hivyo, hapana. Ni bidii yako kulisha. Hata hicho mataja bachi nditi sana okhira chino, lakini nyingi ziko in calf, zingine zimezaa. So ni bidii yako tu lisha hizi ng'ombe, mukhacha mulayi mwanja khwesana ta. Ibe se mradi kwefu kukhure pamoja ngesikundi, mala nakhuli pamoja khuri kama kikundi, nafikiri at the end of the day tutakuwa tunashukuru Mungu, maana tutakuwa tunaenjoy matunda ambayo tuko nayo kutoka kwa uongozi wetu wa MCA hapa chini. Sikali kario? Ne last regime nilipewa milk cooler na county government. Khwecha khwara mu banana collection center muno. Kama muna ameenda hapa akaiona, iko hapo kitu kikubwa sana. Ni cooler iko hapo ya maziwa. Na nikawa najiambia kweli watu hawana maziwa. Milk cooler ino khwakikhole khurie muno? So nataka hizi ng'ombe zikishafika mahali zipate ndama, efwe khwanje khuchukha muno amabere efwe bene, sikali kario? Na basobola khulanga. Yeah, so hiyo ndio sababu niliamua nilete hizi ng'ombe khuyeta abandu efwe. Nasi mwaka kuno kucha khwela khandi nitakuwa nime-identify groups zingine kidogo pia niwapatie, ndio tuende kwa mwaka wa mwisho wa tamu hii.
Watu wa Mihu, mnapochukua hizi ng'ombe, mwende mzilinde mzuri. Kila wiki mkuwe mnaitibu na mkiipatia nyasi na muipee na maji kwa wingi. Na hii mwaka nataka ituletee matoleo mzuri, ituletee faida kama watu wa Mihu. Isikuwe kwa group peke yake, bali ikuwe kwa kila mmoja mmoja kutoka Mihu Ward.
Yaani hiyo ng'ombe inahitaji tu kukula, maji na nini? Dip. Hizo vitu tu. Yaani upange tibu ing'ombe ino buli Jumapili, sorukiakho sina Jumapili ta. Nokupanga Jumatatu, inapigwa tu siku ya Jumatatu. Tumesikizana hivyo? Hatutakuwako na hii complain ya kusema ng'ombe ni mgonjwa ama nini.
Kwa sababu mama amelete mtindo ambao ni mtindo ambao unaenda kubadilisha maisha yetu. Ni hivyo ama sio hivyo? Mama, nataka niseme asante sana na Mungu akubariki sana. Kwa sababu kupitia kwa hii mradi wa ufugaji wa ng'ombe, hawa ng'ombe wa maziwa, najua ya kwamba wamama mnaenda kuwa na pesa kwa mfuko. Si ni ukweli? Sasa kuanzia saa hizi, mwaka mmoja huku mbele, najua kwamba kuna matumaini makubwa katika wananchi wetu kujitegemea.
Mheshimiwa wetu, siku ya leo ni furaha na kukushukuru. Mwaka jana alifanya kazi mzuri, akapea vikundi 12. Si mnasikia? Ng'ombe zenye alipeana saa hii wanakunywa maziwa, hao vikundi wote wametoka kwa umaskini. Na mwingine atatembea akikupea 100, 500 na 1000. Wengine wanaenda kwa baa, wengine wanakunywa chai inaisha. Lakini hii itaisha kweli?
Nimefurahi kabisa sana sana. Nataka tu nishukuru MCA. Wakati alianzisha huu mradi tuliona kwamba anafanya mchezo, lakini amemaanisha. Amemaanisha ama hajamaanisha? Sa kwanza alileta ng'ombe ngapi? 12. Watu wakasema, "Oh, 26 hazitafika." Ziko ama haziko? Hizi ni ngapi?
26. Kwa hivyo tunaomba mheshimiwa ushikie pale pale. Jambo lingine, wamama na wazee wenye mko hapa wa Mihu, ng'ombe hizi saa hii ni ng'ombe 26. Raundi ambayo inafuata tunaomba mheshimiwa sifike 50. Ili mimi nimepata, siku ingine mwingine afanye nini? Apate.